تجيب الحنينا سما المجد فينا لأعلى مقام، فهاتوا مزيدا ولحنا فريدا، واسمه نشيدا بعذب الكلام، بعذب الكلام. سلامي سلامي لقوم كرام،
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، هو الأول فلا قبله شيء وهو الآخر فلا بعده شيء، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير، نعم المولى ونعم النصير. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا القائل صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة نمام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada tena ziada tena ziada rahma na amani si mwingine bali kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atukusanye siku ya Kiyama katika rehma zake na peponi fil firdaus al-a'la, atukusanye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuseme pamoja amin, tuseme amin, tuseme amin, amin ya rabbal alamin. Mfitinishaji haingii peponi, mfitinishaji haingii peponi. Hii ndiyo anwani ya mada yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu. Na kuombeni katika wakati wenu huu, niazimeni wakati wenu, masikio yenu, nyoyo zenu, mpate kusikia ubaya wa ufitinishaji. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na semeni maneno ya sawa sawa, apate kukutengenezeni vitendo vyenu na akusameheni madhambi yenu. Na anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, bila shaka huyo amefanikiwa mafanikio makubwa. Sallu ala Muhammad. Semeni maneno ya sawa sawa, sio kwa sababu una mdomo utasema kila kitu, mengine hayatakiwi ukayasema. Ndio maana ndugu yangu Muislamu, lazima uweke kanuni katika maisha yako, kanuni inayosema jambo lolote lile litakalokuhuzunisha wakati wa kufa na kaburini na siku ya Kiyama, liache leo kabla ya kesho. Jambo lolote litakalokuhuzunisha wakati wa kufa na kaburini na kesho akhira, liache leo kabla ya kesho, au litakuangamiza. Na jambo lolote lile litakalokuingizia furaha ukaanza kuona makazi yako peponi wakati wa kufa na ukafurahishwa kaburini na kesho akhira, hilo ndilo shikamana nalo. Shikamana na watu walioamua kushikamana mikono kwa mikono hadi peponi, wale wanaonasihiana na kusaidiana. Usifate marafiki au mashoga wapotofu watakao kuangamiza kwa za duniani na kesho akhira. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tuna haja kubwa ya kujua mambo ambayo huenda watu wengi sana leo hawayaelewi, au labda hawayajui, au hawajui ubaya wake baada ya kuyafanya. Na nasema ndugu zangu Waislamu ya kwamba leo duniani hakuna mtu mbaya kama huyu tutakayemzungumzia leo. Hakuna mtu anayeishi duniani juu ya ardhi ambaye ni mbaya zaidi ya huyu ambaye mtakayemsikia leo, mfitinishaji. Na ili tupate kuelewa maana au tupate kumwelewa huyu mtu, lazima kwanza tuelewe maana ya kufitinisha au annamima. Manake ndugu zangu Waislamu, ni kuchonganisha baina ya wawili au makundi mawili, kutoa maneno huku na kuhamisha huku na kupeleka huku, au kutoa maneno kwa kundi fulani na kuyapeleka kwa watu wengine. Kwa sababu gani? Ili usababishe ugomvi.